Kwa Yanga bingwa. Kisugu neno moja kwa Yanga bingwa. Kisugu Yanga bingwa. Kisugu Yanga huko bingwa. Eh? Kisugu Yanga bingwa. Kisugu mbona Yanga?
Shika mic, shika mic.
Yanga bingwa Kisugu. Kisugu leo una la kuongea? Mzalamu maneno yameisha.
Kisugu.
Kisugu una la kuongea na Mzalamu maneno yameisha.
Yameisha?
Na Mzalamu hatujakuzoea hivi Kisugu.
Kisugu ya kwao wameamaliza, wamesema ya Zanzibar wanacheza wanaungana. Ya kwao yameisha, ya Zanzibar wanaungana.
Kisugu Eh, Kisugu.
Mnakwenda kucheza na timu mbili Kisugu.
Kisugu. Ana maneno yake K.
K ana maneno, Kisugu ndio hana kabisa.
Eti K, Kisugu.
Kisugu hana maneno K.
Eh.
Kisugu hana maneno.
Kisugu ana maneno K.
Hey, unaangalia ubingwa.
Mbona hujasema kitu?
Hey, unaangalia ubingwa wa Yanga nini?
Haongei kitu leo.
Hapana, naangalia Pacome alivyoumia aisee.
Anaangalia ubingwa wa Yanga.
Eh.
Kisugu kuna ubingwa wa Yanga.
Kisugu unaondoka?
Unaona nimemposti.
Eh, umempa pole.
Umempa pole au?
Yaani nikwambie kitu. Sio tu kumpa pole. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Pacome. Na nilishasema miaka miwili nyuma wakati Pacome anacheza ligi yetu. Kilichotokea leo utakuwa ni binadamu wa ajabu, mwenye roho mbaya kama utafurahia ambacho kimetokea.
Sahihi.
Yaani ukiachiana sijui na ubingwa na nini, sijui unanielewa. Lakini kilichotokea leo mimi naamini pia hata Yanga wenyewe furaha yao ya ubingwa ni kama imepungua hivi, kwa sababu aliyoumia ni mchezaji ambaye ameshiriki kwa asilimia pia kubwa kuipatia Yanga ubingwa. Kwa hiyo binafsi I'm feel bad. Yani nilikuwa uwanjani wakati naangalia yani rafu ambayo amechezewa Pacome, yani ghafla tu nikapoteza raha. Kwa hiyo hili alihitaji kuamuliwa kihisia, unatakiwa utumie akili.
Vipi lakini kwa namna ambavyo ilichezeka rafu? Wengine wanamlaumu beki, lakini wengine wanasema ilikuwa tu ni anaenda
Nafikiri ni ajali kazini, kwa sababu hata tunapoangalia kombe la dunia tushashuhudia rafu ambayo imemvunja mtu mguu kama ambayo imetokea kwa Pacome. Niseme tu nimpe pole. Mwenyezi Mungu amjalie, tunatamani tena kumuona uwanjani kwa kweli. Yaani mimi sijui
kwenye ngao hiyo manake.
kwenye ngao ya jamii, yes. Yaani mimi namuombea sana.
Eh.
Yaani nimejisikia vibaya, yaani automatic tu nimejisikia vibaya.
Mudi imekaza.
Yes, yani mimi ni mshabiki wake, yani lazima uelewe. Sijui unanielewa. Na kwenye peji yangu nimepost interview ya nyuma sana ambayo wakati Max Nzengeli na Pacome wanacheza Yanga miaka miwili nyuma nilishasema. Kwa hiyo mimi hajaumia tu mchezaji wa nyuma mwiko, lakini ameumia mchezaji ambaye mimi binafsi ninamkubali.
Kipenzi changu.
Yes, ni mchezaji mzuri, hilo wala halina upinzani. Utakuwa ni mtu wa hovyo kama hutakubali uwezo wa Pacome.
Sawa, pia unaweza kuwapigia makofi Yanga kwa ubingwa waliochukua.
Huu ubingwa makando makando siwapigii.
Okay.
Nimeumia kwa kuumia kwa Pacome, lakini ubingwa wao siwapigii makofi. Wao wenyewe wanajua kwamba ubingwa wao wameupataje.
Kwa nini na wamekuacha kwa alama mbili?
Mbili. Na alama zao mbili wamechukua kwako.
Makofi siwapigii kaka. Yaani wao wenyewe wameshinda, lakini wanajua kwamba timu yao ilikuwa mbovu sana. Yaani bila msaada wa marefa, bila msaada wa janja janja, ubingwa safari walikuwa wanakosa. Lakini tuseme tu fainali ni uzee. Acha tuone. Tutabingwa si hapo kesho kutwa tu. Tutakutana. Ya, kwa hiyo mimi siwezi kuwapigia makofi. Ubingwa haramu na upigiaje makofi? Yes, siwezi.
Kwa Yanga hawakustahili kuwa mabingwa.
Of course. Yaani kama sio hizi janja janja za marefari, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo imeongoza mechi zao marefari wengi kufungiwa. Washangaa pale sijui refa nani alimwa miezi 6 kwa kuinyima Yanga, kwa kuinyima Simba. Yaani sisi tumenyongwa nyongwa tu. Lakini tunachoshukuru ni kwamba sisi tuna timu bora sana. Na hata watu wa Yanga wanajua kwamba Simba ina timu bora sana. Sasa yale madude ya ubingwa nani aliyaleta?
Si. Kwa lugha yake ya sinaki.
Mamlaka walisema lazima yawepo.
Sehemu zote mbili.
Na helikopta sio ilikuwa inazunguka juu.
Unajua mimi katika kitu kimenikera pia ni swala la helikopta. Kwa sababu ile helikopta kwa nini izunguke mara 10? Yaani ni kama walikuwa wanatusimanga kwamba oh. Yaani kama yani kuna namna wanatunyanyasa kisaikolojia. Kwa sababu mimi na uhakika ile helikopta kule Meja Isamuhyo haijazunguka mara nyingi.
Kama walikuwa na wazi yake hivi.
Eh?
Kama walikuwa na wazi yake.
Yaani ile helikopta yenyewe ilikuwa inajua sisi ni mabingwa. Sababu picha linaanza helikopta na rangi nyekundu.
Picha linaanza.
Picha linaanza. Sasa kwa nini wazunguke kwetu mara 10? Yaani Yaani ni huko ni kama kutuzihaki. Yaani leo ilikuwa ni yani kwa mara ya kwanza wahenga wamefaulu. Wanasema ni ngumu ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Kwa mara ya kwanza Hajapita ndugu yangu.
Leo ngamia kapita.
Kapita kaenda wapi?
Lakini kwa namna ambavyo mmepanga busta lenu inaonekana Azam wajipange, kazi anayo.
Sisi hivi tunacheza wapi na Azam?
Pemba.
Nani amepeleka hiyo mechi huko jamani?
Gombani. Mamlaka wenye mechi yao.
Ndio amesema tukacheze Pemba. Haya, nani anaenda?
Ndio TFF.
Mwenyekiti
Si wewe.
K Mziwanda.
amewaomba.
Mimi siendi.
K Mziwanda uende.
To be honest.
Unaacha Simba?
Kwa sababu huko sijui huko ni kutuhujumu. Yes.
Sasa mbona mashabiki wote wale
Shabiki nani kasema anaenda?
K kama unasema
wenye mvuto mnasema hamwendi?
una
Hatuendi bro. Huko ni kutunyanyasa. Hii ni fainali ya kwetu sisi. Sijui umenielewa? Pemba tunakwenda kufanya nini? Yaani huo ni uchawa. Yaani kilichofanyika ni uchawa. Twende Pemba tukafanye. Pemba baba hulali bila NIDA. Mimi kitambulisho changu kimeibiwa juzi. Haya, nani anaenda kwa sisi twende Pemba tukakae tuangalie mechi tukeshe macho. Hii kitu haiko fair kabisa. Yaani kama ni mamlaka wataenda, sisi tutaisubiri timu yetu bandarini. Umenielewa? Lakini swala la sisi kwenda Pemba hilo swala haliwezekani.
Kwa maana yake wachezaji
Siwezi kutoa hivi Pemba nauli ni shilingi ngapi?
kama 80,000 hivi.
Kama laki kwenda kurudi kama laki na Mpaka Unguja 40,000 sasa hivi.
Wastani wa 80,000 hivi.
Kama 180,000 hivi kwenda na kurudi.
Nafikiri Pemba watafute namna ya kama wana mashabiki wao waende.
170,000. 70.
Sisi hatuendi.
Kwenda tu
Sisi hatuendi. Sijui umenielewa?
Nyinyi hamuendi.
Na mimi bahari hainipendi. Bahari mimi hainipendi.
Kwa hiyo mtabaki mjini kuwatizama kutizama paredi.
Je, tutaangalia kwenye TV.
Si paredi pia itakuwepo.
Yes, tutakutana pale nanio bandarini, tutachukua kombe letu, tutarudi nalo, tutafanya paredi yetu.
Bandarini.
Paredi lazima tufanye.
Unasema?
Paredi lazima tufanye. Kwani tusifanye?
Kuna Azam lakini akichukua Azam mnafanyaje?
Achukua nini?
Azam akichukua kombe.
Labda achukua kombe la chani. Paredi la CRDB, Simba Sports lazima tufanye. Na litakuwa paredi la kishindo. Tunakwenda kuwafundisha watu namna ya kushangilia ubingwa wa CRDB.
Isije ikawa.
Uwanja wa KMC baada ya ligi kuwa imemalizika, ipo na mashabiki na wanachama klabu ya Simba akiwa anazungumza moja na tatu mwenyekiti na bodi kwa maana tunamuona hapo mbele yake. Ligi imetamatika, lakini Simba bado wana mchezo mkubwa wa fainali. Mwenyekiti, kwema?
Kwema kabisa.
Bana, msimu umetamatika mwenyekiti.
Namshukuru Mungu bado msimu unaisha
Okay, zungumzia fainali kwa maana fainali.
Msimu ndio unaisha. Hii ligi ndio imeisha.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ilikuwa msimu mzuri. Changamoto zilikuwa kidogo, lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza. Basi tulichokipata hiki tutajiandaa zaidi mwakani.
Mnaamini mnastahili hiki mlichokipata msimu huu?
Tulistahili zaidi. Tulistahili zaidi kama makosa ya kibinadamu yasingekuwepo, basi nafikiri mngejua kwamba kwa lingeenda.
Kama makosa ya kibinadamu, lakini mwenyekiti, pia yamekuwa kwenye baadhi ya timu nyingine.
Sijui timu nyingine, lakini sisi hatujawahi kufaidika na makosa. Mechi zetu zote kubwa za maamuzi zote hatukupata msaada, kwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo ndio mpira, lakini wana Simba wanajua ukweli, ndio maana bado wanapenda timu yao, wanajua walichokifanya. Pata changamoto, kocha aliondoka tu msimu umeanza, pata kocha mwingine tukashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo huyu ni kocha watatu katika msimu mmoja, na wa kwanza aliondoka bila taarifa. Kwa hiyo tumejitahidi. Kwa hiyo niwashukuru wanachama wapenzi wote wa Simba, bodi nzima, technical bench, wachezaji, rais wa club Mo Dewji kwa mapambano makubwa sana. Siku zote tunaamini there is always next time. Timu yetu nzuri, tunacheza vizuri, kila mtu anajua Simba is the best team now in this country. Kwa hiyo tunajiandaa zaidi kwa mwakani na hususan tunataka kwenda kutikisa Afrika kwa Champions League.
Na malengo yenu kwenda kutikisa tena Afrika.
Kabisa. Kabisa.
Mnaenda kwenye fainali dhidi ya Azam tarehe 22, dabi nyingine. Unaambia nini mashabiki wa Simba na wanachama?
Watakaoweza kufika Pemba wafike Pemba, itakuwa mechi nzuri, mechi ya ushindani. Simba na Azam ni mechi kubwa katika nchi hii. Basi atakaamka vizuri yule atashinda. Sisi Naamini tuna timu nzuri ya kuweza kuchukua hilo kombe, lakini yote kwa yote tunaomba Mwenyezi Mungu, tunaomba dua, tutafanya kila kinachowezekana basi tuweze kuchukua hilo kombe la CRDB Federation Cup.
Neno lako kwa mwamuzi kuhusiana na makosa ya kibinadamu kwenye hii mchezo.
Haya tushasema sana, sasa hata kuyarudia haina maana tena, haina maana tena, tushasema sana, hata kuyarudia haina maana.
Kikosi kinaondoka lini?
Tutapangilia tu, hiyo ni ofisi ya utendaji na benchi la ufundi watapanga jinsi ya kusafiri, basi watatupatia taarifa, sisi kama bodi tunaipitisha.
Neno lako la mwisho kwa Wanasimba.
Wana Simba tunasema waje, wanaweza kuja Pemba, tumalize msimu vizuri, kuchukua kombe la CRDB.
Shukrani.
Asante.